Let's pray.
Na tuombe.
In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mighty God, our Heavenly Father,
Mungu uliye mkuu, Baba wetu wa mbinguni,
we come before you this morning
twaja mbele zako asubuhi hii
and surround this altar as your children and as your servants.
na kuzunguka madhabahu hii kama watoto wako na watumishi wako.
You are the most powerful God.
Wewe ndiyo Mungu aliye na uwezo mkubwa.
There's no weakness in you.
Hamna udhaifu kati ndani yako.
You're worthy to be worshipped.
Wewe unafaa kuabudiwa,
You're worthy to be praised.
unafaa kusifiwa.
We are happy that we are your children.
Tuna furaha kwamba sisi ni wanao.
You have been watching over us during the week,
Umekuwa ukitutazama katika wiki ambayo imepita,
and in all our movements, nothing was hidden from you,
na matembezi yote yetu hakuna kilichofichwa kutoka kwako,
because you are a God who sees all things
kwa sababu wewe ni Mungu anayeona kila kitu
and knows all the intentions
na anayejua makusudio yote
and who hears all words.
na anayesikia maneno yote.
Heavenly Father, we submit ourselves to you
Baba wetu wa mbinguni, tunajikabidhi kwako
and ask you to forgive us the sins we have committed.
na tunakuomba utusamehee dhambi ambazo tumezitenda.
Grant that this day can be a special day for us,
Tupe siku hii ikaweze kuwa siku ya kipekee kwetu,
so that we are strengthened
ili tuweze kupata nguvu
in our love for you,
katika upendo wetu kwako
in our hope for the coming of Jesus,
na katika tumaini letu katika kurudi kwa Yesu
and also in our love for one another.
na kwa upendo wetu sisi kwa sisi.
We pray for the healing of our bodies.
Tunaomba kwa ajili ya uponyaji wa miili yetu.
Many brothers and sisters
Akina kaka na dada wengi
suffer from various ailments.
wanateseka kutokana na magonjwa tofauti tofauti,
And this morning they are looking up to you at this altar
na asubuhi hii wanakutazamia katika madhabahu
that you may grant them your help.
ili uweze kuwapa msaada wako.
Please hear their cry
Tafadhali sikia kilio chao
and grant them your supernatural help.
na uwape msaada wako wa ajabu.
Heavenly Father, we brought also our offerings to you.
Baba yetu wa mbinguni, tulileta pia sadaka zetu kwako,
We are asking you to bless it.
tunakuomba ukaweze kuzibariki.
Please grant us your word.
Tafadhali tupe neno lako
Then help us to understand your word in the right way
na tusaidie kulielewa kwa njia inayofaa,
so that we become strong children of God.
ili tuweze kuwa watoto wa Mungu wenye nguvu.
Give us peace during this hour
Tupe amani wakati huu
and concentration.
na pia usikifu.
For we pray this in Jesus' name.
Tunaomba haya yote katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
My dear brothers and sisters,
Wapendwa akina kaka na dada,
dear friends and guests,
wapendwa wageni na marafiki,
I greet you all this morning
nawapa salamu zangu nyote asubuhi hii
in the name of Jesus Christ
katika jina la Yesu Kristo
and invite you for this divine service.
na kuwakaribisha katika ibada hii takatifu.
The Bible word we're using this morning comes out of the book of Numbers,
Andiko la Biblia ambalo tutatumia asubuhi hii inatoka katika kitabu cha Hesabu
chapter 11. We read part of verse 29.
sura ya 11, tutasoma sehemu ya mstari wa 29.
It says,
Inasema,
"Oh, that all the Lord's people were prophets, and that the Lord would put his spirit upon them."
ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii na kama Bwana angewatia roho yake.
Please be seated and we can hear the choir.
Tafadhali tukae na tunaweza kusikia kwaya.
Upendo wa ajabu, upendo wa ajabu, Baba ametupatia sisi kwamba tuitwe wanawe. Upendo wa ajabu, upendo wa ajabu, Baba ametupatia sisi kwamba tuitwe wanawe. Ulimwengu haututambui sisi, kwani hata yeye haukumtambua. Wapendwa, sasa sisi ni watoto wa Mungu. Wapendwa, sasa sisi ni watoto wa Mungu. Haitadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kwamba atakapodhihirishwa, tutafanana, tutafanana, tutamuona alivyo. Tutafanana, tutafanana, tutamuona alivyo. Tutafanana, tutafanana, tutamuona alivyo. Tutafanana, tutafanana, tutamuona alivyo.
Thank you.
Asanteni.
My dear brothers and sisters,
Wapendwa akina kaka na dada,
dear friends and all invited guests,
wapendwa marafiki na wageni wote mlioalikwa,
I want to invite you once again at this altar
Ningependa kuwakaribisha tena katika madhabahu hii.
It is good that we can be together and have this fellowship as children of God.
Ni vyema kwamba tunaweza kuwa na ushirika huu, kuwa na ushirika kama watoto wa Mungu.
It is unfortunate that the coronavirus is still moving around
Kwa bahati mbaya, vile virusi vya korona bado vipo, vinaendelea
and many people are still getting infected.
na watu wengi wanaathirika,
But we are not discouraged.
lakini hatukatishwi tamaa,
We are still going on
bado tunaendelea
and trusting in God,
na kumwamini Mungu
even though we do not understand,
hata kama hatuelewi,
but we know He loves us.
lakini tunajua kwamba anatupenda.
My brothers and sisters,
Wapendwa akina kaka na dada,
if you feel a little bit angry about what is happening,
kama utaweza kuudhika kidogo kwa kile ambacho kinatendeka,
please think about Paul and Silas
tafadhali fikiria kuhusu Paulo na Sila
when they were locked down
wakati walifungiwa
by the authorities.
na mamlaka,
They had a divine service of two people,
walikuwa na ibada takatifu ya watu wawili,
and they still achieved results.
na pia waliweza kupata matokeo.
God is not limited.
Mungu hana mapungufu.
Even two people, when they pray in oneness, God hears their prayer.
Hata watu wawili wanapoomba kwa umoja, Mungu anasikia ombi lao.
Therefore, we keep on praying.
Hivyo tunaendelea kuomba.
He has not answered our prayer,
Bado hajajibu maombi yetu, lakini tutaendelea kuomba
but we shall keep on praying. And we know He is going to overcome.
na tunajua kwamba atashinda,
In the end, God will be victorious.
na mwisho Mungu atakuwa mshindi.
And now we have a word,
Na sasa tuna somo,
special word coming out of this book of Numbers,
neno la kipekee ambalo linatoka katika kitabu hiki cha Hesabu,
where we have read.
pale ambapo tumesoma
It's part of the conversation that went on between Moses and his assistant Joshua.
ni sehemu ya majadiliano ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya Musa na msaidizi wake Yoshua.
It was the time of the appointment of the 70 elders.
Ulikuwa ule wakati ambao wazee 70 waliteuliwa.
If you followed the last divine service,
Ukifuatilia ibada iliyopita,
you remember we talked about the appointment of the 70 disciples who were sent out by Jesus.
unakumbuka kwamba tunazungumzia wale wanafunzi 70 ambao waliteuliwa na Yesu.
But now we are also talking about another 70.
Lakini sasa tunazungumzia 70 wengine.
But this time they are not disciples,
Lakini kwa wakati huu sio wanafunzi,
but they are the elders of Israel
lakini ni wazee wa Israeli
who are being appointed to help Moses in the leadership of the nation of Israel.
ambao waliteuliwa ili kumsaidia Musa katika uongozi wa taifa la Israeli.
If you read from the beginning of that chapter,
Ukisoma kutoka mwanzo wa sura hii
you'll notice something there.
utaweza kutambua kitu pale.
It says that the people of Israel had yielded to intense cravings.
Inasema kwamba hao wana wa Israeli walikuwa wamefuata msukumo mkubwa uliokuwa nao.
The intense craving means they had a strong desire for something that is unstoppable.
Hii inamaanisha kwamba walikuwa na matamanio makubwa kwa kitu ambacho haingeweza kusimamishwa.
They had the desire for Egypt.
Walikuwa na mapenzi ya Misri.
They were missing the meat in Egypt,
Walikuwa wanatamani ile nyama waliokuwa wakila kule Misri,
the garlics, the onions,
na vile vitunguu saumu pia.
all the good things that they ate in Egypt, they were missing them.
Vitu vyote vizuri ambao walikula kule Misri walikuwa na vitamani.
And this craving was so intense
Na tamaa hii ilikuwa kuu sana
that they even despised the manna which God had given them from heaven.
kwamba walipuuza hata ile mana ambayo Mungu alikuwa amewapatia kutoka mbinguni.
And so as Moses was going around the camp,
Na hivyo Musa alipokuwa akizunguka kambi,
he noticed all the people were out of their tents.
alitambua kwamba watu wote walikuwa wametoka nje ya hema zao.
The adults and the children were all crying,
Watu wazima na hata watoto wote walikuwa wanalia,
"Give us meat to eat! Give us meat to eat!"
tupe nyama tule, tupe nyama tule.
They were on strike.
Ni kama walikuwa wanagoma,
And this rebellion hurt Moses so much
na kukataa huku kulimuumiza sana Musa,
so that he cried unto God
na hivyo akamlilia Mungu
and said, "I'm not able to bear all these people alone
na akasema kwamba siwezi kuwavumilia watu hawa peke yangu,
because the burden is too heavy for me."
kwa sababu mzigo huu ni mzito sana kwangu.
At this time, the population was around 600,000.
Na wakati huu watu wote walikuwa kama 600,000.
So Moses realized that if things go on this way, I'm going to crack.
Na Musa akatambua kwamba ikiendelea hivi nami pia nitaumia, mimi nitaweza kuwa punguani,
I'll just go mad. I can't handle this. It's too much for me.
siwezi nikayavumilia haya, ni mengi kwangu.
And he cried to the Lord, and the Lord heard his cry
Akamlilia Bwana na Bwana akasikia kilio chake na akamwambia la kufanya.
and told him what to do. So Moses, go into the camp
Hivyo Musa, nenda kambini
and select 70 elders of the tribes of Israel
na uchague wazee 70 kutoka katika kabila za Israeli
and bring them before me tomorrow morning.
na uwalete mbele zangu kesho asubuhi, uweze kuwapanga,
Parade them, and then I'll take the spirit that is on you
na nitachukua roho iliyo ndani yako na niiweke ndani yao,
and put it on them so that they can share the burden of leadership with you.
ili waweze kukusaidia katika mzigo wa uongozi ulionao.
And so Moses followed this advice.
Hivyo Musa akafuata ushauri huu,
He went, he took word around the camp,
akaweza kuwaelezea wote kambini,
and the next day the 70 elders of Israel were brought before the Lord.
na siku iliyofuata wale wazee 70 wa Israeli wakaletwa mbele za Bwana,
They were paraded there,
wakapangwa pale,
and the Lord took the spirit that was on Moses
na Bwana akachukua sehemu ya roho iliyokuwa ndani ya Musa
and put it on the 70 elders.
na akaiweka ndani ya wale wazee 70.
And as soon as they received this Holy Spirit,
Na punde walipopokea Roho Mtakatifu huyu,
instantly they began to prophesy, all of them.
mara hiyo hiyo wote wakaanza kutabiri.
And this prophecy was a confirmation that the Holy Spirit has imparted in them
Na utabiri huu ulikuwa dhihirisho kwamba Roho Mtakatifu ameweka ndani yao
the power to share in the leadership with Moses.
uwezo wa kuweza kushiriki katika uongozi na Musa.
And it happened that there were two men who were supposed to be among the 70, but they had not come.
Na ikawa kwamba kulikuwa na wazee wawili ambao walikuwa kuwa kati ya wale 70, lakini hawakuwepo.
Somehow they had remained in the camp.
Walikuwa wamebaki kambini.
The Bible doesn't tell us why they didn't come.
Biblia haituambii ni kwa nini hawakuja.
And maybe they thought they were not worthy to receive this holy mission.
Pengine walifikiria kwamba hawafai kupokea kazi hii takatifu,
So they stayed away.
hivyo wakakaa kule.
Or maybe it is the people who are selecting who thought that they were not worthy to receive, so they were left in the camp.
Ama pengine ni watu waliokuwa wanachagua walifikiria kwamba hawafai kupokea, hivyo wakabaki kule.
We don't know, it's not written there.
Hatujui kwa sababu haijaandikwa hapa.
But as soon as these 70 received the Holy Spirit,
Lakini punde hao wengine walipokuwa wanapokea Roho Mtakatifu,
and began to prophesy,
na wakaanza kutabiri,
the other men also in the camp received and began to prophesy.
wale wawili pia kambini walipokea na wakaanza kutabiri.
And there was a young man who noticed that, hey, these men are prophesying.
Na kulikuwa na kijana pale ambaye alitambua kwamba hawa wanatabiri.
He ran to Moses
Akakimbia akaenda kwa Musa
and told him, oh, the two men are also prophesying.
na akamwambia Musa, wale wazee wawili pia wanatabiri.
They also are supposed to be here, but they are not here. They are also prophesying.
Wale waliofaa kuwa hapa na hawako hapa, wao pia wanatabiri.
And immediately, Joshua,
Na wakati huo huo Yoshua
who was the assistant of Moses,
ambaye alikuwa msaidizi wa Musa,
he says here he was a choice man,
inasema hapa alikuwa mtu mteule,
a man of good quality.
mtu aliyekuwa na sifa nzuri.
He jumped in and told Moses, please stop them.
Akakuja na akamwambia Musa, tafadhali wasimamishe.
But Moses did not seem to care about this.
Lakini Musa hakujali hili.
That's when he said to Joshua,
Hapo ndipo alipomwambia Yoshua,
are you jealous for my sake?
kwani una wivu kwa ajili yangu?
Interesting.
Ni jambo la kufurahisha.
It's good when you are known in heaven.
Ni vizuri unapojulikana mbinguni.
If you are known in heaven, the Holy Spirit knows where to find you.
Kama unajulikana mbinguni, Roho Mtakatifu anajua pale anaweza kukupata.
Even if you hide, he knows where you are. He can find you.
Hata ukijifisha, anajua pale ulipo, anaweza akakupata.
So it's nice to be known in heaven.
Hivyo ni vizuri kujulikana mbinguni.
And these men were known in heaven.
Na hawa wazee walikuwa wanajulikana mbinguni.
So even though they were not present here, they were received at the same time.
Kwa hivyo hata kama hawakuwa hapa, waliweza kupokea wakati ule ule.
And Moses said these beautiful words that are forming the Bible text for us.
Na Musa akanena maneno haya ambayo ndiyo andiko la Biblia yetu leo.
He said, oh, that all the Lord's people are prophets,
Akasema kwamba ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii,
that the Lord would put his spirit upon them.
na kama Bwana angewatia roho yake.
He said, he will be happy if all the people be prophets.
Inasema hapa kwamba angefurahi kama watu wote wangekuwa manabii.
He didn't mind if there are some extra ones there
Haikujalisha kama kwamba kulikuwa na wengine zaidi pale,
who have also received what these ones have received, what he himself has received.
wale ambao wamepokea kile ambacho hao wengine wamepokea ama kile ambacho yeye mwenyewe amepokea.
So I don't mind about that.
Kwa hivyo hiyo haijalishi.
I even would wish that all people received the gift,
Ningetaka hata kwamba watu wote wangepokea vipawa hivi.
the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Brothers and sisters,
Kaka na dada,
during the time of the Old Covenant,
wakati wa Agano la Kale
there were people who received the Holy Spirit.
kulikuwa na watu ambao walipokea Roho Mtakatifu,
They were filled with the Holy Spirit.
walijazwa na Roho Mtakatifu,
And always, whenever they received the Holy Spirit,
na wakati wote walipopokea Roho Mtakatifu
they prophesied.
walitabiri.
There are many examples in the scripture which can attest to that.
Kuna mifano mingi sana katika Biblia ambayo inaweza kushuhudia hilo,
And our Bible verse here,
na andiko letu la Biblia hapa
it shows us that the power of the Holy Spirit is associated with prophecy.
inaonyesha kwamba uwezo wa Roho Mtakatifu unahusiana na utabiri.
The Holy Spirit enables someone to prophesy
Roho Mtakatifu anamwezesha mtu kutabiri
or to be oriented towards the future.
ama kumweka katika hali ya tumaini la baadaye.
In the scriptures, we find many prophets
Katika maandiko matakatifu tunapata manabii wengi
who are able to foretell the future.
ambao waliweza kutabiri Ubaadaye,
And the things that they foretold happened.
na vitu ambavyo walitabiri vilifanyika.
We also read about the prophecy about the birth of Jesus,
Tunasoma pia kuhusu unabii kuhusu kuzaliwa kwa Yesu
which was foretold very precisely by the prophet Isaiah.
ambao uliweza kuelezewa kwa wazi kabisa na nabii Isaya.
So the Holy Spirit was always active,
Hivyo Roho Mtakatifu wakati wote alikuwa anafanya kazi
orienting people to the future.
akiwaelekeza watu katika ubaadaye.
Fortunately, my brothers and sisters,
Kwa bahati nzuri, wapendwa akina kaka na dada,
this wish of Moses has been fulfilled unto us today.
matamanio haya ya Musa yametimizwa kwetu leo
Through the sacrament of Holy Sealing,
kupitia sakramenti ya Ithini Takatifu.
we have received the gift of the Holy Spirit,
Tumepokea karama ya Roho Mtakatifu
and He dwells in us permanently.
na anaishi ndani yetu muda wote.
That was the wish of Moses, but it has already been fulfilled today.
Hayo yalikuwa matamanio ya Musa, lakini yametimizwa kwetu leo.
And those who have received this gift of the Holy Spirit,
Na wale ambao wamepokea hii karama ya Roho Mtakatifu,
the sacramental gift of the Holy Spirit,
karama ya kisakramenti ya Roho Mtakatifu,
those who have received it,
wale ambao wameipokea,
they also manifest certain characteristics.
wao pia wanaonyesha sifa fulani.
The first one,
Ya kwanza,
they are confident in their childhood in God,
wana uhakika katika wana wao katika Mungu,
because the Holy Spirit in them
kwa sababu Roho Mtakatifu aliye ndani yao
bears witness to their spirit that they are children of God.
anashuhudia kwa roho zao kwamba wao ni watoto wa Mungu.
Jesus said,
Yesu alisema
"My sheep hear my voice and I know them."
kwamba kondoo wangu wanasikia sauti yangu na ninawajua.
Those who have this gift of the Holy Spirit, they know the voice of God.
Wale ambao wana karama hii ya Roho Mtakatifu wanajua sauti ya Mungu.
They can discern that that is God's voice
Wanaweza kubaini kwamba hiyo ni sauti ya Mungu,
because He is their Father and that's how they are related to Him.
kwa sababu yeye ni baba yao na huo ndio uhusiano wao,
Father and child.
baba na mwana.
They know the voice, just like a little child knows the voice of the mother.
Wanajua sauti kama vile mtoto mdogo anavyojua sauti, anavyotambua sauti ya mama yake.
So those who have this sacramental gift of the Holy Spirit are confident in their childhood in God.
Kwa hivyo wale ambao wana vipawa hivi vya kisakramenti vya Roho Mtakatifu wanajua sauti ya Mungu.
Second,
Ya pili,
they are filled with love for the Lord and for their neighbor.
wamejazwa na upendo kwa Bwana na kwa jirani yao.
They love God and they want to please Him all the time and in all things.
Wanampenda Mungu na wanataka kumpendeza nyakati zote na katika mambo yote.
That's why they keep the commandments.
Hiyo ndiyo sababu wanaweka amri.
Not because they fear anything
Si kwa sababu wanaogopa chochote ama wanaogopa kuadhibiwa,
or punishment, but they just want that fellowship between them and God to be maintained.
lakini wanataka ule ushirika kati yao na Mungu uweze kutunzwa.
They are also concerned for the neighbor.
Na pia wanajali jirani yao.
They want the neighbor to receive what they have received.
Wanataka yule jirani yao kupokea kile ambacho wao wenyewe wamepokea.
So you find that they are involved in the work of salvation.
Hivyo unapata kwamba wanahusika katika kazi ya wokovu.
They use their gifts and talents
Wanatumia vipawa vyao na talanta zao
to help the neighbor to find salvation.
kumsaidia jirani kupata wokovu.
That's the second one.
Hiyo ndiyo ya pili.
They are filled with the love for the Lord and also for the neighbor.
Wamejazwa na upendo kwa Bwana na pia kwa jirani yao.
The third characteristic that manifests in those who are filled with this gift,
Na sifa ya tatu ambayo inaonekana kwa wale ambao wamejazwa na kipawa hiki,
they are full of joy.
wamejawa na furaha.
Why are they joyful?
Ni kwa nini wanafurahi?
Because they are not strangers and guests,
Kwa sababu wao sio wageni tena,
but they are citizens with the saints
lakini ni wakaaji pamoja na watakatifu
and of the household of God.
na wa nyumba ya Mungu.
They belong to heaven, they are known there.
Wao ni wa mbinguni, wanajulikana pale.
So they know, they have this certainty
Kwa sababu hivyo wanajua na uhakika huu
that if Jesus comes,
kwamba kama Yesu atakuja,
he'll be coming for them.
atawakujia.
They have joy all the time.
Wanafurahi kila wakati.
The next one.
Inayofuata,
They have peace and hope.
wana amani na tumaini.
They are not anxious about anything.
Hawana wasiwasi na chochote.
The earthly things don't bother them much.
Vitu ya dunia haiwasumbui.
When they don't succeed in the earthly things, then they are not disturbed,
Kama wajafaulu katika mambo ya kidunia, hawakui na wasiwasi,
because they know these things are temporary.
kwa sababu wanajua vitu hivi ni vya muda tu.
They look forward to a city whose builder is God.
Wanatazamia mji ambao umejengwa na Mungu,
And the Spirit in them stirs these thoughts.
na roho iliyo ndani yao inatingiza haya mafikira,
Even when the environment is chaotic
hata wakati ambao mazingira ni magumu
and everybody is worried
na kila mtu ana wasiwasi na uoga kwa kile ambacho kitafanyika.
about what is going to happen, they say, whatever will happen, will happen.
Wanasema kile kitakachofanyika kitafanyika,
But there's a better thing ahead.
lakini kuna kitu kizuri zaidi mbele.
The city whose builder is God.
Mji ambao mjenzi wake ni Mungu.
They are always peaceful
Kila wakati wana amani
and full of hope for the future.
na wamejawa na tumaini kwa ajili ya baadaye.
The next one, they embrace unity.
Inayofuata, wana umoja.
Those who are filled with the sacramental gift of the Holy Spirit embrace unity,
Wale wamejawa na karama hii ya kisakramenti ya Roho Mtakatifu wana umoja,
because they know when you are united, you share one another's burdens.
kwa sababu wanajua mnapodumu katika umoja mnasaidiana katika mizigo yenu.
They are not isolationists.
Wao sio wapweke
And they say, we want to be alone because we are the best.
na kusema kwamba sisi tunataka kuwa peke yetu kwa sababu sisi ndio wazuri zaidi,
Let us make a name for ourselves.
wacha tujitengenezee jina.
No, they don't do that.
Hawafanyi hivyo.
The Spirit in them
Roho aliye ndani yao
encourages them to embrace unity.
anawahimiza kudumu katika umoja, kwa sababu katika umoja kuna nguvu
Because in unity, there is strength. In unity, there is patience.
na katika umoja kuna uvumilivu.
Because when you are many different people together,
Kwa sababu mkiwa watu wengi pamoja
you rub on each other.
mnaweza kunguzana,
Sometimes you rub in the wrong way.
wakati mwingine kwa njia isiyofaa.
When you are many together,
Wakati mko wengi pamoja,
there are some who are slower than others.
kuna wengine ambao ni wapole kuliko wengine.
So you have to learn to accommodate the other one.
Kwa hivyo lazima ujifunze kuweza kuishi na yule mwingine.
When you are united,
Wakati mnadumu katika umoja,
you learn to practice love,
mnaweza kuweza kuishi katika upendo, upendo wa kweli,
true love. Because they are different people,
kwa sababu kuna watu tofauti, kabila tofauti,
different tribes, different clans,
kabila tofauti
different nationalities.
na pia utaifa tofauti,
And when all these are together,
na hivi vitu vyote vikiwa pamoja,
I tell you it's difficult to love,
nawaambia kwamba ni vigumu kupenda,
but you learn to love.
lakini unajifunza kupenda.
When you are together and you have to stay together, you learn to love.
Mnapokuwa pamoja, ni lazima muwe pamoja, mnajifunza kupendana,
To love like Jesus.
kupenda kama Yesu.
So those who have this gift of the Holy Spirit,
Kwa hivyo wale ambao wana karama hii ya Roho Mtakatifu, utaweza kuwatambua
you will notice them, that they embrace unity.
kwamba wanadumu katika umoja.
And the last one, they have the longing for the coming of the Lord
Na ya mwisho, Wana shauku ya kurudi kwa Bwana
because they have a relationship of love with Him.
kwa sababu wana uhusiano wa upendo na yeye.
They are called the bride of Jesus.
Wanaitwa biharusi wa Yesu.
They want all the time to check on their garment
Kila wakati wanataka kutazama mavazi yao,
to see if it is okay.
kuona kama kana kwamba iko sawa,
And if they had cell phones to call heaven,
na kama wangekuwa na rununu za kupiga mbinguni,
they will be calling all the time. When are you coming? When are you coming?
wangekuwa wanapiga kila siku, unakuja lini, unakuja lini?
They are occupied with the coming of the Lord.
Yaani wamejazwa na kurudi kwa Bwana.
And this is a characteristic that you notice in them.
Na hii ni sifa ambayo utaweza kuitambua ndani yao.
It is displayed because they have something in them which they received.
Inaonekana kwa sababu wana kitu ndani yao ambao walipokea.
They received the sacramental gift of the Holy Spirit.
Walipokea karama ya kisakramenti ya Roho Mtakatifu,
And it's constantly calling out towards the future.
na kila wakati inawaita kuelekea maisha baadaye.
Brothers and sisters, this is a good gift.
Kaka na dada, hii ni karama nzuri,
The gift of the Holy Spirit
karama ya Roho Mtakatifu
that is imparted through the sacrament of Holy Sealing
ambayo inatolewa kupitia sakramenti ya Ithini Takatifu,
orients us to the future.
inatuelekeza katika maisha baadaye.
We have reason to rejoice
Tuna sababu ya kufurahi
because we have a better future.
kwa sababu tuna maisha ya baadaye mazuri zaidi.
So that's what we can get from this statement of Moses.
Hivyo hiyo ndio tunaweza kupata katika andiko hili kuhusu Musa.
This was his wish,
Haya yalikuwa matamanio yake
that all men should be filled.
kwamba wanadamu wote wanaweza kujazwa,
And today we are filled with this gift of the Holy Spirit.
na leo tumejazwa na hii karama ya Roho Mtakatifu.
We are thankful for this gift.
Tunashukuru kwa ajili ya karama hii.
Amen.
Amen.
Now, my dear brothers and sisters,
Sasa wapendwa akina kaka na dada,
we want our sins to be forgiven.
tungetaka kupokea msamaha wa dhambi zetu.
God is the one who forgives sins.
Mungu ndiye anayesamehe dhambi,
And as we come to Him,
na tunapokuja kwake
we are like people who have come to get a visa at the embassy.
sisi ni kama watu ambao tumeenda katika ubalozi kupata cheti cha kusafiri,
And we have been told to wait
na tumeombwa kusubiri
until our documents have been verified in heaven.
mpaka vyeti vyetu viweze kuangaliwa mbinguni.
What are these documents?
Hivi vyeti ni vipi?
The first one,
Ya kwanza,
have you also forgiven?
je, wewe nawe umesamehea?
Because Jesus himself said, if you want to be forgiven, you must forgive.
Kwa sababu Yesu mwenyewe alisema kwamba kama ungetaka kusamehewa, lazima nawe pia usamehe,
Or be willing to do that.
ama huwe na mapenzi ya kufanya hivyo.
It may be difficult
Inaweza kuwa vigumu kusamehea mambo fulani,
to forgive some things, but are you willing? Is your heart willing?
lakini je, moyo wako una shauku ya kusamehea?
Those are some of the documents that are verified in heaven.
Hizo ni baadhi ya dokumenti ambazo lazima ziweze kukubalika mbinguni.
The other one,
Nyingine,
are you repentant?
je, wewe unatubu?
Are you sorry about your sins?
Je, wewe unafadhaika kwa dhambi zako?
Because God does not forgive those who are enjoying committing sin.
Kwa sababu Mungu asamehei wale ambao wanafurahia kutenda dhambi.
But those who have recognized that the relationship between them and God has now been disturbed
Lakini wale wanaotambua kwamba uhusiano kati yao na Mungu una shaka
because of what they have done,
kwa sababu ya kile ambacho wamefanya,
and their heart is disturbed about this,
na moyo wao unasumbuka kwa ajili ya hili,
and they want to improve on it,
na wangetaka kuweza kufanya maendeleo katika hilo,
these are the ones that he helps,
hao ndio ambao anasaidia,
not the ones who are enjoying continuing.
sio wale ambao wanafurahia kuendelea kutenda dhambi.
So that is a document that has to be verified.
Hivyo hicho ni cheti ambacho lazima kikubalike.
And when the Lord looks in heaven and sees that these conditions are satisfied,
Na Mungu akiangalia kutoka mbinguni na aone kwamba hali hizi zinatosheleza,
he grants forgiveness immediately.
anapeana msamaha wakati huo huo.
And then when you hear the words, your sins are forgiven,
Na hivyo ukisikia maneno kwamba dhambi zako zimesamehewa
and the peace of the risen one be with you,
na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote,
you instantly receive peace in your heart.
papo hapo unapokea amani katika moyo wako,
It is confirmed
kwa sababu umehakikishiwa
that you are indeed forgiven.
kwamba kwa kweli umesamehewa.
Now he wants to forgive us.
Sasa anataka kutusamehea.
He has seen our walk and nothing has escaped his sight.
Ameona matembezi yetu yote na hakuna kile ambacho kimefichwa kutoka kwake.
He has heard our conversation
Amesikia majadiliano yetu
and he wants to help
na anataka kusaidia
those who have come with a repentant heart,
wale ambao wamekuja kwa moyo wenye toba,
those who have come with a willingness to forgive another.
wale ambao wamekuja na utayari wa kusameheana,
He will grant this gift of grace.
ataweza kuwapa karama hii ya neema.
So in preparation for the forgiveness of sins,
Hivyo, ili kujiandaa kwa ajili ya msamaha wa dhambi,
we shall sing our hymn of repentance.
tutaimba wimbo wetu wa toba.
Let us now stand and pray the prayer which our Lord Jesus taught us.
Sasa naomba tusimame na tuseme ile sala ambayo Bwana wetu Yesu alitufundisha
in Kiswahili.
katika lugha ya Kiswahili.
Baba yetu
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
I proclaim unto you the glad tidings in the name of our Lord Jesus Christ, the Son of the living God. Your sins are forgiven, and the peace of the risen one abide with you. Amen.
Amen.
Dear Heavenly Father,
Baba wetu mpendwa uliye juu mbinguni,
we thank you for forgiving us our sins.
tunakushukuru kwa kutusamehea dhambi zetu.
We thank you for your grace.
Tunakushukuru kwa ajili ya neema yako.
We thank you for the sacrifice of Jesus Christ.
Tunakushukuru kwa ajili ya dhabihu ya Yesu Kristo.
We thank you for the activity of the Holy Spirit,
Tunakushukuru kwa ajili ya kazi ya Roho Mtakatifu,
who is at work in us
yule anayetenda kazi ndani yetu
and in your children.
na ndani ya watoto wako.
We thank you for the apostle ministry.
Tunakushukuru kwa ajili ya utumishi wa utume.
Many are being reconciled with God
Wengi wanapatanishwa na Mungu
because of the activity of this ministry.
kwa sababu ya utendaji kazi wa utumishi huo.
Heavenly Father, bless your servants
Baba yetu wa mbinguni, bariki watumishi wako
in the entire region of East Africa.
katika eneo lote zima la Afrika Mashariki.
Bless your children also who sacrifice
Bariki pia watoto wako ambao wanajitolea
their time and resources
katika muda na mali zao
to make your work to move forward.
kuwezesha kazi yako kwenda mbele.
Bless everyone
Bariki kila mmoja katika eneo lote zima.
in the entire region. For we pray this in Jesus' name.
Tunaomba haya yote katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mioyo yenu ifurahi, ijazwe shukurani kwa wema wa Baba yetu atuita wanawe. Tufurahi, tufurahi, kila siku ni nuru, raha kwenye njia tufuatayo, daima tufurahi. Mungu anatuongoza na kutupigania, uturehemu daima na kutuimarisha. Tufurahi, tufurahi, kila siku ni nuru, raha kwenye njia tufuatayo, daima tufurahi.
Let's now close with a prayer.
Sasa tufunge kwa sala.
Our dear Heavenly Father,
Baba wetu mpendwa uliye mbinguni,
once again we come to you
mara nyingine tena twaja mbele zako
to thank you and to praise you.
ili tuweze kukushukuru na kukusifu.
Thank you for your word.
Asante kwa ajili ya neno lako.
Thank you for your grace.
Asante kwa neema yako.
Thank you for the fellowship that we could have through this transmission.
Tunakushukuru pia kwa ajili ya ushirika ambao tumeweza kuwa nao kupitia matangazo haya.
Thank you that you have these brothers and sisters, this family of God.
Asante kwamba tuna kina kaka na dada hawa, familia ya Mungu.
Now time has come, we have to part.
Sasa muda umefika wa kuachana.
We pray that although we are separated
Tunaomba hata kama hatuko pamoja
from this transmission,
kupitia matangazo haya,
but we still remain connected in our spirit.
lakini tunabakia kuwa tumeunganishwa katika roho zetu.
We pray for strengthening of our faith
Tunaomba kuweze kututia nguvu katika imani yetu
during these difficult times.
katika kipindi hiki kigumu.
We have no other one we can run to.
Hakuna mwingine tunayeweza kumkimbilia.
We look up to you because you are our hope
Tunakutazamia wewe, kwa sababu wewe ndiyo tumaini letu
today and also for the future.
leo na hata baadaye.
Again, we pray, Heavenly Father,
Tena tunaomba Baba wetu wa mbinguni
that this situation can be improved,
kwamba hali hii iweze kuwa nzuri,
that we can return to normal life,
ili tuweze kurudi katika maisha yetu ya kawaida,
that we can celebrate Holy Communion once again in your house.
kwamba tuweze kusherehekea ushirika mtakatifu tena nyumbani mwako.
Remember the sick and the suffering.
Tunawakumbuka wale ambao ni wagonjwa wanaoteseka, tunawakumbuka wale ambao wanahuzunika
Remember those who are mourning and those who have to carry various burdens.
na wale ambao wanabeba mizigo mbalimbali.
Give them supernatural help.
Wape msaada wa ajabu.
Accept our offerings, dear Heavenly Father,
Kubali sadaka zetu Baba yetu mpendwa,
and bless the work of our hands.
na ubariki kazi ya mikono yetu.
For we pray this in Jesus' name.
Tunaomba haya katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the communion of the Holy Spirit be with you all. Amen.